Mpendwa na ushuhuda, karibu sana na ushuhuda wako uweze kumwaibisha shetani. Amen. Haleluya, piga makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Nampenda Yesu.
Amen. Piga makofi mazuri. Mazuri kabisa.
Ningeomba tuimbe ambe kidogo tu kabla sijatoa ushuhuda.
Amen. Amenitendea.
Amenitendea nani?
Amenitendea. Imanueli amenitendea.
Nani amenitendea?
Imanueli amenitendea. Chapa makofi, chapa, chapa, chapa. Chapa, chapa, chapa. Chapa, chapa, chapa. Chapa makofi, makofi mazuri. Amen. Kaa kwenye kiti chako.
Haleluya. Amina. Mimi naitwa Jonas Kwayu.
Karibu sana.
Nimeokoka, nampenda Yesu. Nilikuja hapa wiki iliyopita kwa Mama Lili, kwa mama hapa tuna undugu, kuja kumsalimia. Lakini kilichonileta hapa kumbe ni Mungu anileta hapa kwa makusudi. Wapendwa, Mungu yuko hapa. Mungu yupo hapa kwenye hii madhabahu. Tuiheshimu na tuitakase kila siku kwa damu ya Yesu. Sasa kuna kitu ambacho nataka niwaambie kwamba kuhusu habari ya maandalizi ya moyo, kwamba madhabahu kwanza iko ndani mwako wewe mwenyewe. Anasema kwamba nitakuja kwako, ukimpokea atakaa ndani mwako, atafanya makao ndani mwako. Kwa hiyo madhabahu kwanza ni hii hapa. Kwa hiyo uitakase na kuitunza hii madhabahu pasipo kumtenda Mungu dhambi. Haleluya. Sasa nilikuwa na shida, mtumishi wa Mungu hapa, nilikuja hapa nikakutana naye. Alivyoniona nafikiri kuna kitu alishuhudia moyoni mwake, lakini nikamweleza matatizo yangu mimi. Kwanza kabisa nilikuwa siwezi kukunja hii mikono namna hii ninavyoifanya hivi. Vile maiti, yani maiti mtu akishakufa sina kakama. Kwa hiyo siwezi nikafanya hivi hivi. Akaja akaniombea. Sasa hivi wapendwa, mnakunja mikono.
Hallelujah. Hallelujah.
Yaani hata kama nikisinzia mchana hivi kwenye kochi, vinakaa vinarudi hivi.
Amen.
Kuinama hivi nilikuwa siwezi. Lakini sasa hivi ninainama, kila kitu nafanya.
Oh yes. Hallelujah.
Haleluya. Sasa yani kama vile huu mwili ulikuwa umekufa. Lakini baada ya maombi Mungu ameniponya. Kwa hiyo namrudishia Mungu sifa na utukufu.
Amen.
Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, nyumbani kwangu mimi nilikuwa nikiingia chumbani kwangu nakutana na mabuibui, yani zile kamba za kwa hiyo nikiingia zinanifunga, sioni, lakini nasikia zimenifunga kabisa. Bwana asifiwe sana. Nikamwelezea mtumishi, akaomba, vile vitu vimetoweka, hakuna tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, nilikuwa silali, nikishasinzia hivi, nikishtuka saa 5 usiku au saa 6 silali tena mpaka asubuhi, nakaa naangalia macho hivi. Alafu chumbani kwangu sipataki, nikikaa kwenye kochi, kochi alikaliki, nikachukua viti vya dining nikawa nakalia kiti cha dining. Kwa hiyo nakaa hivi kuanzia saa 6 hiyo mpaka asubuhi panakucha, silali tena. Sasa hivi wapendwa, nikidondoka hivi mpaka saa 11 mpaka saa 11 nalala kama mtoto mchanga. Haleluya. Kwa Mungu amenifanyia vitu vikubwa. Nilikuja kumsalimia Mama Lili, kumbe Mungu anileta hapa kwa ajili ya uponyaji. Nimehangaika, nimeenda kule Moi Maveti ninavyo pale nyumbani, nimekwenda kule Moi wakapiga x-ray, wakafanya madawa ya kila aina kuhusu habari ya viungo, lakini hakuna kitu. Sasa hivi namshukuru Mungu wa mbinguni. Haleluya. Namtukuza Mungu sana. Sasa hivi napigiwa, kuna maeneo yangu yalikuwa kule Dodoma kule. Nilinunua yale maeneo kule Dodoma nikawa nimeshayasahau kabisa yale maeneo vya viwanja pale Chamwino. Juzi nikapigiwa simu kwamba unahitajika Dodoma uje kuhakiki sehemu zako, viwanja vyako, uje kuhakiki mali yako wewe, vitu ambavyo vilikuwa vimeshafanya nini, Kwa hiyo wapendwa, na ushuhuda mkubwa na vitu vingi sana vya kushuhudia, lakini kwa kifupi tumrudishie Mungu sifa na utukufu na heshima.
Nitakula jangwani.